Hali ya Fayvanny imeleta taharuki kidogo, muonekano wa sura yake. Hapa kila mtu anazungumza la kwake, lakini kuna baadhi ya watu wameenda mbali wakisema juzi eti Rayvanny bana alitembeza mkongoto pale nyumbani kwake. Fei alikosa kitu gani? Lakini pia kuna watu wanaamini vipodozi, michubuko, kitaulo ndio vimepelekea pia Fayvanny kuwa na muonekano huu, kwamba hizi ni cream. Oe, wanasema ni over cream. Wanasema umeoverdose vitu. So mambo ni mengi utayasikiliza kutokea hapa Hot Chamber na utafahamu what is going on. Maybe pia umepita kwenye mitandao ya kijamii huko mnakutana na hizi stories, so zimekutoa nje ya reli na unajiuliza pia kwamba kweli Mnyakyusa umefikia time unainua mkono unampiga mtoto wa kike, imekaaje hiyo? So nafikiri utafahamu pia mengi kutokea hapa Hot Chamber. Moja kati ya bahati poa uliyogumiana nayo ni wewe kuwa karibu na Hot Chamber, na nikujuze tu ndugu yangu, unaweza kuzungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia ujumbe kupitia sehemu ya maoni imeandikwa comment, click then twende sawa. Niandikie tu binamu, mimi naitazama Hot Chamber kutokea 1 2 3 na 4, itakuwa inavutia ile kinoma noma. Ikumbukwe kwenye masuala ya urembo, Fayvanny pamoja na Paula wamekuwa wanashindanishwa sana. Ndio maana unaona leo sura yake imeleta taharuki kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye moja kati ya sehemu ambayo unaweza kumuona Fayma mara nyingi mlimbwende wa Rayvanny ni kupitia pia kwenye tamthilia ambayo amekuwa anaifanya. Hii ni Huba, inapatikana jua inapatikana da noma sana. Inapatikana nafikiri inapatikana mida fulani vya night. Sitotaja sana lakini kuna kingamuzi ambacho pia inaruka hii tamthilia. Pale unaweza kuwa unamuona Fayvanny mara nyingi. Juzi nafikiri wakati harakati zinaendelea, kuna hii moja ambayo inaruka sana wiki hii ameonekana akiwa na sura yenye vitu vingi sana. Though makeup wamejitahidi kupiga, lakini anaonekana kuwa na ugonjwa ambao unamsumbua. Nataka kuiweka clear hii, tofauti na watu ambao wanaamini maybe kupigwa na Mnyakyusa na wengine wakisema cream na nini. Kuna huu ni nadhani ni aina fulani ya ugonjwa ambao huwa unatoka kwenye ngozi. Sasa kwa nilivyowahi kuona mimi huyo, sasa sio kwamba labda naweka sawa tu maana mbongo bana anasema mpe title habari atakuja nayo mwenyewe. Sasa huu ni ugonjwa ambao mimi nimewahi kushuhudia nafikiri mara kadhaa hivi. Nimeona pia Juma Lokole anasema dada yenu kapatwa na nini, mbona kinywa kimejaa njugumawe? Sasa ndio kuna watu wanaamini kwamba kama amepigwa hivi, kuna watu wanasema cheza na Wanyakyusa akikasirika, lakini kuna watu wameenda mbali pia wakiamini huu ni ushirikina, kwa maana kama kapigwa juju hivi eti, lakini na huwezi kuamini, unajua tu kwamba kama atahusishwa na shirika na shiriki da basi Paula hatoacha kutajwa hapa. Kwa experience yangu huu ugonjwa nimewahi kuona nao kwa watu baadhi, and sometimes huwa ni vipele hizi huwa zinatoka maeneo ya mdomo, japo hizi ni nyingi sasa kwa ukubwa ambao zinatisha, japo hapa naona imepigwa mpaka makeup kupotezwa, lakini bado vimeonekana, kwa maana bado ni vikubwa mno. Huwa zinatoka mara nyingine ni pale mtu anapokuwa anamaliza homa, huwa zinatoka mdomoni, lakini pia huwa ni vijipele fulani vya allergy, kwa maana unaweza ukara kitu na vikakuletea hizi mambo. Sasa I don't know kama kuna ukweli kwenye story ambazo mashabiki wanazungumza na zile ambazo Ricardo Momo huwa anaziita za ndani, kwamba ipo namna kuna vitu ambavyo amekutana navyo Fayma lakini hajaviweka wazi. Cha kwanza wanaitwa wanaamini kipigo, cha pili wanaitwa wanaamini shirki, lakini ya tatu wengi wanaamini ni kujikoboa, kujichubua chubua. Fayvanny ni mtoto mweupe sana. Sema kibongobongo sometimes pia hata wadada zetu weupe huwa hawaridhiki na ile white ambayo wanakuwa nayo. So inaweza kuwa pia inatokea bila ya tufahamu bana. Unaweza kuwa mzungu na bado usiridhike wewe kuwa mzungu ukajichubua. Bahati iliyo nzuri ni kwamba Mwenyezi Mungu hajaweka hajaruhusu wataalamu kuleta ujanja janja wa kujichubua mtu kutoka white kwenda black. But I don't know, maybe inawezekana kwa wataalamu kufanya hivyo, lakini inaweza isiwe biashara. Kama kuna mtu kweli ni white anataka kujikoboa awe black, da. Nawaza tu kwa sauti, maana hizi mambo nyingine hizi inabidi tuziwaze pamoja. Hivi inawezekana kweli? Ingekuwaje? Maanake kuna watu wanasemaga kuna wazungu wanapenda kuwa weusi. Sasa kwa nini wasitafute hiyo mkorogo wakajikoroga wao kutoka white kwenda black?
Hivi black pia unaweza ukaitumia hiyo, wewe ni black na ukachukua kipora hiyo kwa kichubuko cha black ukaenda black zaidi. Sawa bana, hiyo ni historia ya Fayvanny. Mimi naitwa Samba na sign out bila hapa.